Ni mwendelezo wa taarifa mbalimbali kutokea Uhondo Online TV. Mimi ni Fadhili Komba, mwenzangu ni Abdallah Juma. Wananchi wa mtaa wa Chinyoya wameishukuru serikali pamoja na mbunge kwa kuanza ujenzi wa madarasa ya shule ya msingi katika kata ya Kilimani ambayo itawasaidia wanafunzi kuepukana na adha ya kutembea umbali wa muda mrefu. Akizungumza wakati aliposhiriki pamoja na wananchi katika zoezi la uchimbaji msingi wa ujenzi wa shule hiyo, mbunge wa jimbo la Dodoma mjini na naibu waziri wa kilimo Mheshimiwa Anthony Mavunde amesema shule hiyo itasaidia kutatua changamoto za muda mrefu zilizokuwa zinawakabili wanafunzi wa kata hiyo.
Ndugu zangu wananchi, kwanza kabisa nichukue fursa hii kuwashukuruni sana kwa kujitokeza kwenu kuja kushuhudia jambo la kihistoria. Kata yetu tangu iumbwe na iundwe haijawahi kuwa na shule ya msingi wala sekondari. Watoto wetu wanatoka kwenda kwenye kata tofauti tofauti. Hii imekuwa ni kilio cha wananchi wa kata ya Kilimani kwa muda mrefu, na tulikuja hapa tukafanya usafi eneo hili na tukatoa ahadi ya kwamba tutajenga shule ya msingi ya kuwafanya watoto wetu wasitembee umbali mrefu, wasomee hapa hapa. Ndugu zangu, nataka nichukue fursa hii kwanza kabisa kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Yeye amekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba anatuunga mkono, na katika dhamira yetu hii serikali imetusaidia. Katika hatua ya kwanza tunaanza na ujenzi wa madarasa mawili ambayo fedha zake zitaingia si zaidi ya wiki moja inayokuja. Kwa hiyo ndani ya mwezi mmoja, miezi miwili, madarasa mawili yatakuwepo hapa. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Lakini na mimi pia niliwaahidi kama mbunge nitaongeza darasa langu moja. Kwa hiyo tutakuwa na madarasa matatu hapa kabla ya mwezi wa 12. Tutakuwa na madarasa matatu ili sasa wale watoto wadogo tuone utaratibu waanze kusomea huku huku, wasitembee umbali mrefu. Ndugu zanguni, nichukue fursa hii kuendelea kuwaomba kuiunga mkono serikali na sisi viongozi wenu katika kuwaletea maendeleo. Hili ni la kwanza, lakini tutahakikisha kata ya Kilimani inapata huduma zote za kimsingi kama maeneo mengine, kuanzia katika zahanati, sekondari na msingi pia, ambao ndo kazi tunaifanya hapa. Kwa hiyo niwaombe muendelee kutupa ushirikiano, tutakuwa pamoja kuhakikisha kwamba kata yetu inaendelea kukua kwa kasi kubwa sana. Baada ya kuyasema haya, niwashukuruni sana, asanteni sana. Nafikiri tutakutana tena wakati tunazindua madarasa haya, watoto waanze kusoma. Imekuwa ni ndoto, leo ndoto imekuwa kweli. Mama Samia oye!
Kata hii ya Kilimani ni kata ambayo ilikuwa haina shule ya msingi wala shule ya sekondari, lakini kupitia upimaji uliofanyika mwaka juzi tuliweza kutenga maeneo kwa ajili ya huduma za jamii. Kwa hiyo leo tuko hapa katika eneo mojawapo kati ya yale maeneo ambayo tuliyatenga kwa ajili ya huduma za jamii. Tuliahidi kwamba tutatekeleza kwa maana ya sekta ya elimu. Namshukuru sana Mheshimiwa mbunge, alitoa ahadi hiyo katika uchaguzi wa 2020, pamoja na mimi Mheshimiwa diwani nilitoa ahadi hiyo kwa maana ya kutafuta maeneo kwa ajili ya kutoa huduma za jamii. Kwa hiyo tunashukuru sana leo Mungu amejalia zoezi kama mnavyoliona, tumeanza kuchimba msingi kwa ajili ya kusaidia elimu ya msingi. Watoto wetu wanaenda katika shule za mbali, lakini leo hii tunataka tufanye watoto wetu wasitembee umbali mrefu kufikia huduma ya elimu. Kwa hiyo tunashukuru sana kama kata ya Kilimani, tuna furaha kubwa sana kwa sababu hakuna kitu kizuri kama kutekeleza ilani na kutimiza yale ambayo tuliwaahidi wananchi. Kwa hiyo nashukuru sana, leo hili zoezi linaendelea. Kwa hiyo tunaamini huduma za jamii zitakuwa karibu na wananchi na tutakuwa tumetekeleza ile ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa maana ya huduma za elimu, afya pamoja na
Kwa majina naitwa Engineer Mbilo. Mimi ni fundi ambao nitahusika na ujenzi wa shule ya msingi Chinyoyo. Hii ni shule ambayo inajengwa na Mheshimiwa Mavunde na pia ni naibu waziri wa kilimo. Kwa kweli kama mlivyosikia wananchi, shule hizi inajengwa kwa nguvu za mbunge na fedha toka serikalini. Kwa hiyo kama sisi wananchi tunapaswa kumshukuru sana kwa sababu wanafunzi walikuwa wanatoka umbali mrefu sana kutafuta elimu.
Na hakuna uwekezaji mzuri wa elimu kama kuwekeza kwenye ujenzi wa shule. Kwa kweli tunamshukuru, na pia kwa niaba ya mafundi wangu nawashukuru kupitia mbunge, mafundi wanapata riziki, wanaenda kuishi na ndugu zao baada ya kwenda kuwa vibaka na kwenda kuiba. Kwa hiyo mimi namshukuru sana mheshimiwa mbunge, namshukuru Mama Samia kwa kuona michango na jitihada za wanafunzi ili waje kuwa marais baadaye na waje kuwa kina Mavunde baadaye. Kwa hiyo tunawashukuru sana.
Naitwa Julius Mwakasanga, ni mwananchi wa kata ya Kilimani kutokea huu mtaa wa Chinyoyo. Hili zoezi ilikuwa ni kiu cha muda mrefu sana. Namshukuru sana mheshimiwa mbunge, namshukuru sana mheshimiwa diwani pamoja na Mama Samia kwa ajili ya utekelezaji wa vitu kama vya elimu kama hivi ambavyo tunaviona hapa. Watu wetu walikuwa wanasoma mbali, sasa wamesogezewa huduma. Ilikuwa ni kiu ya muda mrefu sana. Leo tunamshukuru Mungu, swala limekamilika. Hatuna mengi ya kusema, ila tunasema mama afanye nini? Aendelee na kazi yake. Mheshimiwa mbunge aendelee na moyo wake na utaratibu anaofanya pamoja na diwani wetu. Mpaka leo hii hapa tulikuwa hatuna shule kwa miaka mingi sana kata ya Kilimani, leo tuna shule. Tulikuwa tunashare shule inaitwa Sechelela, mwisho wa siku imetoka kata nyingine, mwisho wa siku imekuwa sio ya kwetu. Lakini leo tumepata shule yetu sisi rasmi. Kwa hiyo naomba kusema nawashukuru sana viongozi wangu, rais, mbunge na diwani kwa kufikisha hapa ambapo tupo.
Majina naitwa Somu Mohamed. Nafurahi Mama Samia ametujengea madarasa kwa sababu tulikuwa tunatembea umbali mrefu. Na mimi kama mimi nitasoma kwa bidii kwa sababu madarasa yetu yatakuwa karibu, na namshukuru bibi yetu Mama Samia Suluhu Hassan.
Kwa jina naitwa Vumilia Juma, nakaa mtaa wa Chinyoya. Kwa kweli mimi na furaha sana kubwa sana. Sijui huyu mbunge nimpe nini na tumpe nini. Kwa sababu tazama sisi tuko huku juu, watoto wanatoka urefu Mazengo, Kilimani, na Kilimani pia kuna mabarabara mengi. Lakini sasa kwa sababu huyu ni mbunge kaona kwamba sisi na yeye ana uchungu na sisi wazazi tuna uchungu, katutengenezea kwamba madarasa humu. Kwa hiyo tunapenda kushukuru sana, Mungu ambariki.
Kwa taarifa na update mbalimbali, kaa karibu na Uhondo Online TV. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare.